Karibu kwenye sehemu ya nne ya 10 Commandments of Phlebotomy, yani amri 10 za phlebotomy, ambayo kwenye sehemu ya nne tutaangalia amri ya nne ya phlebotomy. Amri ya nne ya phlebotomy inasema, "Thou shalt glorify the medial vein. Thou shalt glorify the medial vein." Sheria inasema kila phlebotomist anapaswa kutoa kipaumbele kwenye vein inaitwa medial vein. Hapa kila phlebotomist lazima ajue anatomy vizuri ya mishipa ya damu na maeneo hiyo mishipa ya damu ilipo. Sasa baada ya kujua anatomy, kipaumbele chake huyu phlebotomist cha kwanza cha mshipa wa damu unaopaswa kuutazama ni eneo la kiungio kikuu cha mkono kwa ndani. Hapa tunaposema hapa sehemu ambapo unakunja mkono kwa ndani, sasa unapokunja mkono hapa tunapopaita antecubital fossa, ambapo kwa kawaida hapa kuna aina tatu za vein ambazo zipo kwenye hili eneo. Kati ya hizo tatu, chaguo lako la kwanza iwe ile vein ya katikati inayoitwa median cubital vein. Kitaalam tuseme median cubital vein is a vein of choice. Kwa hiyo chaguo lako kwanza liwekeze kwenye hiyo vein ya katikati. Median cubital vein ni vein ya choice na unapaswa kuanza kuichagua hiyo kwa sababu kuu nne. Sababu ya kwanza ya kuchagua median cubital vein ni kwamba is more stationary, yaani haichezichezi, imetulia eneo moja. Hiyo itakufanya upate urahisi wa kuitoboa bila kusogea, yaani haiwezi kucheza cheza na kusogea. Kuna wale watu tunasema mishipa yao ya damu inasogea inasogea, lakini mshipa wa damu huu wa median cubital vein ni mshipa wa damu ambao mara nyingi uko stationary, labda kutokana na umri unaweza ukaathirika, lakini ni mshipa ambao uko stationary. Hiyo ni sababu ya kwanza ya kuchagua median cubital vein. Sababu ya pili ya kuchagua median cubital vein ni kwamba puncturing is less painful for the patient. Yaani ukitoboa maumivu yake yana unafuu ukilinganisha na vein nyingine. Kwa hiyo kwa sababu tunatafuta unafuu kwa mgonjwa wetu, kwa hiyo ni vema sana kuchagua median cubital vein, ile vein ya katikati. Lakini sababu ya tatu kwa nini tunachagua median cubital vein ni kwamba usually it's closer to the surface of the skin. Yaani kwa kawaida hii median cubital vein ipo karibu sana na ngozi ya juu. Hii inafanya usimjeruhi mgonjwa sana kwa safari ndefu ile ya kwenda kutafuta mshipa wa damu. Kwa hiyo mshipa kama uko hapa kwenye surface hapa juu, chaguo lako la kwanza liwe hapo kwenye median cubital vein kwa sababu yuko karibu na eneo la surface ya ngozi, kwenye uso wa ngozi. Na sababu ya nne ni kwamba not nestled among nerves and arteries, yaani haipo kati ya mishipa ya artery na neva za fahamu, haipo katikati, haipo kwenye eneo ambalo limezungukwa na neva za fahamu na artery. Hii inapunguza kujeruhi mgonjwa sana, kumjeruhi mgonjwa sana sehemu zisizo za lazima. Kwa hiyo kama vile kujeruhi artery, kujeruhi sijui nerves. Kwa hiyo mshipa wa median cubital vein haujawekwa karibu sana na mishipa hiyo ya artery, lakini pia na zile nerves. Kwa hiyo hata kama mishipa yote au mishipa mingi inaonekana sana kwa mgonjwa wako, ni vema kuchagua median cubital vein. Kwa hiyo hiyo ndo vein of choice kwa phlebotomist yoyote. Kwa hiyo utaanzia pale mpaka utakapopata changamoto, basi tuweze tukaseek another option, lakini utaanzia pale. Hiyo ni amri ya nne ya phlebotomy, ambao kuhakikisha kwamba unatoa kipaumbele kwenye vein ambayo inaitwa median cubital vein. Kwa hiyo tusikose sana sehemu inayofuata ya tano, ambayo tuangalie amri ya tano ya phlebotomy, nini anapaswa kuzingatia, ambayo ni maagizo ya kurahisisha kazi zetu. Tusiache kuendelea kufuatilia. Mimi naitwa Saniru Bia Kimweri, mtaaluma wa maabara tiba. Tukutane huko. Asanteni sana.